Hi guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yangu. Na leo tunaenda kujifunza kitu ambacho ukiweka kwenye nywele zako zinakuwa nzuri, nyeusi, za kupendeza na zinajaa. Kitu cha kwanza, hii stimini nimeizungumzia mara nyingi mara nyingi sana. Na leo tena nimeona tukumbushiane. Humo ndani nimeweka yai moja, ni yai la kienyeji. Utachukua na ndizi yako moja, ndizi iliyoiva sana kama yangu inavyoonekana hapo, utatia humo, alafu utaweka na parachichi. Parachichi inategemea na wingi wa nywele zako. Kwa mimi nitatumia mawili, lakini kama nywele ni nyingi zaidi unaweza ukaongeza ukatumia parachichi kubwa. Utakatakata kama hivyo hapo ninavyoonyesha, na baada ya hapo utablend. Kwa wale ambao utakuwa na blender ambayo itakusaidia kublend vizuri mchanganyiko wako, unaweza ukatumia ukatwanga twanga, ukiweka kwenye chombo ukaponda ponda, au ukatumia kile kikwaruzo ambacho tunatumia kukwaruzia kama carrot. Ukakwaruza ndizi yako pale vizuri, parachichi. Ukimaliza unaikoroga vizuri mpaka mchanganyiko wako uwe umelainika vizuri, au uwe umeshatengeneza uji uji mzuri ambao utakuwa ni rahisi kwa wewe kupaka kichwani. Lakini kama una blender ni rahisi sana na hautahitaji prosesi nyingi sana. Maana kwa wewe ambaye huna blender, ukishamaliza kutengeneza kawaida inabidi uchuje, maana kuna vingine vitakuwa havijachanganyikana vizuri. Lakini kama una blender ni rahisi, simple. Baada ya kutengeneza hivyo, utaweka maji kiasi, sio mengi, kidogo, ili stimini yako isije ikawa maji maji sana. Baada ya hapo utablendi kama hapo hivyo ninavyoonyesha, na mwisho wa siku stimini yetu inaonekana hivyo, ni nzuri, ni nzuri sana. Na humo ndani nilitia mafuta ya castor oil kijiko kimoja. Kwa hiyo kama una mafuta ya castor oil unaweza kuweka yote yale ya maji ambayo ungeyapenda. Na mchanganyiko huu wengine wanapaka hadi kwenye ngozi, wengine wanapaka usoni, lakini kwa mimi natumia kwenye nywele, nimeona zikisaidia sana. Nywele zangu zimekua, zimeongezeka, zimejaa kutokana na mchanganyiko huu. Ni simple sana, yani ni simple, ni simple. Kwa hiyo na wewe ambaye unatamani nywele zako zikue, zijae, zifike mbali, hakikisha hii hauikosi. Kabla ya kuosha nywele zako, unapofumua nywele zioshe vizuri. Ukishaosha, mchanganyiko huu unaopaka. Hapo nilikuwa nakuonyesha kwenye ngozi, unaweza ukapaka kama hivyo. Yes, na ikaonekanika tu vizuri. Baada ya hapo naweka mchanganyiko wangu pembeni, alafu unaosha nywele zako. Hakikisha nywele ni safi wakati unapaka mchanganyiko wako huu hapa. Nywele zako ziwe zimeoshwa kabisa, ni safi. Kama zangu hapo unavyoona, ndo nimetoka kuziosha na nimefunga mafungu mafungu ili iwe rahisi kwa mimi kupaka mchanganyiko huo niliokuonyesha hapo. Kwa hakikisha umeziosha na ni safi kabisa. Kwa utakuwa unapaka fungu hadi fungu, na nikishapaka kama hivyo na suka twisti au butu, kuhakikisha kila sehemu ya nywele yangu nimepaka mchanganyiko wangu kama hivyo inavyoonekana. Prosesi hii unaweza ukajichafua kama hapo, ni kweli utachafuka, lakini baada ya muda ukija kuangalia nywele zako utaona matokeo mazuri kabisa kama hivyo. Baada ya hapo utavaa satin bonnet au kofia ya plastiki kwa nusu saa, na baada ya hapo utaosha na maji ya baridi bila kutumia shampoo. Kwa ukimaliza kuosha utastyle nywele zako. Hapa ni siku nyingine mimi zangu nilizistyle hivi nikiwa kazini. Asante kwa kuangalia. Bye.